Kwa majina naitwa Elgad Lema. Leo tumepata fursa ya kuita vijana wa Kitanzania katika kuwafundisha ili kuweza kupata ujuzi mpya wa utengenezaji wa epoxy na pia kuwaelimisha ili kuepukana na katika ajira, changamoto ya ajira hapa nchini Tanzania. Kilichotuvutia katika kuwaita vijana katika ni ili kuendelea kusaidia serikali yetu kwa swala la ajira. Epoxy ni aina ya sakafu ambayo ni mbadala wa tiles na ni sakafu nzuri ambazo huwa zinatumika kwenye mahospitali, viwanda na nyumba za kuishi pia. Kwa kweli tunashukuru mwitikio umekuwa ni mkubwa, na kwa sababu leo ni siku ya kwanza, na pia tumeweza kupata vijana wengi, zaidi ya vijana 100 wameweza kuhudhuria mafunzo haya. Epoxy inasaidia sana katika kutunza mazingira kwa sababu pia epoxy haina joints. Kwa hiyo haina sehemu, ni antibacteria, kwa hiyo hainakuwa haina sehemu ambayo inaweza ikaweka bakteria kabisa. Epoxy pia inasaidia sana kwa majanga ya moto kwa sababu haiwezi kushika joto kali kwa wakati mmoja.
Naitwa Nasili Hanyahanya, ni mmoja wa mafundi wa 3D Epoxy. Haya mafunzo yametufunza vitu vingi mafundi, maana ni mafunzo mazuri, yanatupa uhalisia mzuri, kwa sababu sasa hivi kuna vitu vingi vimekuja katika hali ya kidigitali.
Habari za muda huu, kwa majina naitwa Islam Atib Mohamed, ni digital officer wa HD Decoration Enterprises. Kiufupi teknolojia hii ni ngeni kama tunavyoweza kujua, na manufaa yake ni makubwa sana. Kwa sababu manufaa ya kwanza ni inatutengenezea ajira sisi vijana. Unajua sasa hivi soko la ajira ni gumu sana. Vijana wengi waliosoma huko mtaani lakini wanashindwa jinsi ya kutumia maarifa yao kutengeneza ajira. Kwa hiyo kiufupi niseme tu kwamba ni fursa kubwa sisi kama vijana tuchukue, tuichangamkie, tuiweze kuijua, tuitendee kazi ili baadaye na sisi tuje kuajiri watu wenzetu.
Naitwa Diana Benjamin Yano, mimi ni fundi rangi, nimekuja kuongeza elimu kwenye rangi na kazi zingine. Changamoto ninazozipata, labda unakuta mtu unamuelekeza kwamba hii kazi iko hivi, bosi anakuwa haelewi na yeye anataka afanye kile anachokijua yeye. Haya mafunzo yataniongezea elimu kidogo na nitajifunza zaidi, kwa sababu kuna changamoto. Kuna watu wengine wakikuta mwanamke unafanya kazi, wanakuwa wanaogopa kwamba mwanamke ataweza kupanda juu, atafanya kazi ya rangi, atachafuka. Hicho ndo kinawafanya wanawake wengi waogope, kwa sababu hii kazi mimi naipenda. Ndio maana siogopi, hata kama mtu akipita anasema, mimi nakomaa na kazi yangu. Ninatoa wito wanawake wajitoe na wasiogope kwamba hii kazi wanawake tunaweza.
Kwa majina naitwa Kennedy Reinhard Mloe, ni Technical Officer wa HD Group au HD Enterprises. Kiuzuri, kiukubwa na kiuzuri wa hii teknolojia tuliyoileta ya Epoxy ni teknolojia ambayo ni angavu, nikimaanisha kwamba ni teknolojia ambayo ina uwezo wa kumgusa mtu yoyote, inavutia kwa macho, pia inatuvutia katika masuala ya kiuchumi kwa sababu iko economic zaidi, kwa sababu inakaa muda mrefu, inaishi muda mrefu kama ukisha install kulingana na matumizi husika.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.